Sijui one term wala nini. Ni ile wanaona ya kwamba hii kazi mtu anafanya ni kazi kubwa sana. Mnajua hivyo kweli? Kama mheshimiwa angekuwa anafanya kazi, hata hakuna mtu angekuwa anatukana yeye. Sawa sawa? Ungekuwa unasema hii mheshimiwa anasema, ah boy, unajua sasa yule mtu mwenye atambuliki, huyu hakuna mtu anataka kumuelewa. So, huyu mheshimiwa, mimi nataka mheshimiwa vumilie hiyo mambo yote ambayo unapitia. Kwa sababu ile kazi ambayo unafanya kwa hii area yetu ya Rongai tunaitambua kabisa, mheshimiwa. Na mambo ya barabara, mheshimiwa, najua umefanya vizuri. Najua umefanya vizuri hata kama kuna watu wanalalamika sijui kidogo. Mimi najua kutoka Banita Center huko, mheshimiwa, barabara ulitengeneza mpaka ikafika Majani Mingi. Ukatengeneza hii barabara ya Mogotio juzi mpaka huko chini. Hii ya Kamundu kutoka Majani Mingi mpaka Kamundu yote ulitengeneza. Na pale ukifika pale Losby, ndio kwa sababu hapo ndio kona zetu zote za barabara zinakutana. Hakuna hata barabara moja ambayo mheshimiwa hajaitengeneza. Ya kupanda Olorongai, huyu Kimgungu anajua ni nywe. Ukiteremka Mogotio ni nywe. Ukienda Kipsiana iko sawa. Ama si hivyo? Ukienda Kambi ya Moto barabara iko sawa. So mheshimiwa, sisi hatuna nguvu ya kusema ati sijui nini. Hii watu wote ambayo unaona hapa Sawaiti hapa, wote ni watu ya two term. Wote hawa. Wewe ni two term ama si two term? Ni two term ama si two term? Lakini kuna wakorofi tu moja mbili, lakini hawa tutawasamea. Unajua kila kijiji haikosi mwenda wazimu hata moja, si namna hiyo? So hiyo mwenda wazimu hiyo moja tunaombea tu polepole, labda atabadilika siku nyingine. Lakini kwa saa hii sisi wote tusupport mheshimiwa wetu Paul Kibet Chebor kwa hiyo two term, tusupport mama wetu Liza Chelule three term, na president wetu William Samoei Ruto ni two term. Sawa sawa? Na mimi najua mambo itaenda vizuri. Mheshimiwa, kwa mambo ya shule najua umesikia hii mambo, najua utatengeneza vizuri.
Mheshimiwa, unaona akina Lemis, hao watu wako wa ofisi wanakurepresent. Nikipiga tu simu kwa huyu, ninajua shida zangu kuhusu hiyo ofisi yako imeisha, anawasilisha. Kuna wakati mmoja ulikuwa Dubai na tulikuwa tunanyang'anywa pale transformer. Mheshimiwa, tuliongea na wewe, si ulisema tufukuze hiyo watu, na ukarudi ukafuatilia na transformer iko mpaka, na mimi najua hata leo hii shule imeshakuwa, najua stima, si unaleta stima mheshimiwa, na hii kijiji yote itakuwa kama mchana.
Asante sana kumbe.